Jambo kubwa tunaloweza kulifanya kwa Watanzania ni kuwaomba radhi kama TanAfrica kwa kutokuonekana kwa kipindi fulani. Leo hii tutakwenda kuangazia masuala ya uchaguzi nchini Tanzania mwaka 2010 pamoja na watiania wa kweli na mamluki, ili Watanzania waweze kuwajua na kufanya uchaguzi ama maamuzi yenye tija. Ni siku chache tu zilizopita nilipokutana na gazeti la Independent kutokea katika nchi ya Uingereza, gazeti ambalo lilichapisha picha kubwa ya Tundu Lissu ambaye inasemekana huenda akawa ni mgombea urais wa chama fulani, na gazeti hilo likisema maneno haya: je, kodi ya Waingereza kwenda kufadhili nazi nchini Tanzania? Sasa basi haya ndiyo mambo ambayo yameandikwa huko katika magazeti ya nje ama katika hili gazeti ambalo lina mnadi Tundu Lissu, na tunataka kuangalia sasa kwa undani kabisa tafsiri yake ni nini. Haijawahi kutokea katika historia ya ulimwengu nchi yoyote kutoka katika bara la Afrika kupata ufadhili kutoka katika nchi za magharibi ikabaki kuwa salama. Jambo ambalo ama mbinu ambayo mataifa ya magharibi wamekuwa wakiitumia ni kutumia siasa katika kuwachonganisha watu na kuwafarakanisha ili wao waweze kuendelea kupata mianya ya kuididimiza na kuiibia Afrika na rasilimali zake. Ninapoyasema haya ni masuala tu ya muda. Kwa maana mnakumbuka kipindi kichache nyuma balozi wa Uingereza alikuwa kila wakati akiingia kwenye mitandao akitweet, hasa katika masuala ya kuikosoa serikali, na mbaya zaidi ni katika habari zisizokuwa na uhakika, jambo ambalo ni dhambi kubwa kulifanya ndani ya taifa la Uingereza. Lakini niwakumbushe tena vikao vya siri vilivyomhusisha mwenyekiti wa ACT Wazalendo Bwana Zitto Zuberi Kabwe kufanya vikao vya siri na balozi wa Uingereza. Alikadhalika kaimu balozi wa Marekani ambaye alimaliza muda wake nchini Tanzania na yeye kufanya vikao na ndugu Maalim Seif. Swali ambalo Watanzania mnatakiwa kujiuliza, wana maslahi gani na vyama hivi vya upinzani? Lakini tofauti na hapo, wana mapenzi gani na Watanzania, hali ya kuwashinda wale Waafrika waliokuwa Marekani, takriban 1% tu ya Waafrika ambao wako kule Marekani. Nchi kama Ubelgiji, Netherlands na Uingereza ni nchi ambazo zinahusika sana katika hali za kuleta mitafaruku katika bara la Afrika, na ndizo nchi ambazo ndugu Lissu amezitaja kuzitembelea na kuwa na mahusiano nayo ya karibu zaidi, huku akiitaja Ujerumani kwa mbali. Ifahamike wazi, mnamo mwaka 1969 Shirikisho la Afrika Mashariki lilianzishwa na kuuawa mwaka 1979. Nyuma ya shirikisho hilo na walioua shirikisho hilo likiwaacha Watanzania kapuku, walikuwa ni wafanyabiashara kutoka katika taifa moja katika nchi za magharibi, walilitumia taifa moja jirani. Hawa ndio wanaitwa mabeberu. Lakini katika upande wa pili, taifa la Ubelgiji ndilo chanzo cha matatizo ambayo yanayoendelea hivi sasa katika taifa la Kongo, jambo ambalo ndio hao waliotumika katika kufanya vikao na kumfadhili ndugu yetu Lissu. Na leo tunawaona Waingereza wakijinadi wazi wazi kwamba kodi zao zitakwenda kufadhili uchaguzi nchini Tanzania, tena katika upande wa upinzani. Swali kubwa, je, wakili ama mwanasheria aliyeletwa kwa ajili ya kumpigania Lissu ni Mwingereza? Na kama ni Mwingereza, ameletwa kwa sababu zipi? Ungana nasi TanAfrica TV, Simon Mzwanda, katika kipindi kijacho.